Newcomers wa majuu, nataka niwaongeleshe leo kama big brother wenyu, especially newcomers wa US. Kuna kitu nimekuwa nikiona na wacha tu niseme tu kweli, najua itauma wengine wenyu, but tafadhali tu nisikize, inaweza kukusaidia. Watu wangu ni aje? The Kenyan American Home hapa hivi mazee, na hii topic nataka kuongelelea mazee, ni kitu nimekuwa nikiona. Yaani unapata wasee wengi wanakuja wanaingia hapa US, newcomers tu, mtu hata hajamaliza mwaka moja, lakini bana amekuwa professional wa kuadvise watu about maisha in the US. Yaani wengine hata kazi ya kwanza hauna. Hata ni nini hii kitu hapa. Wengine hata kazi hujapata, hujachapa kazi hata 6 months, lakini umekuwa professional wa kuambia watu what to do, vile maisha Amerika iko. Unaongea vitu hata hujui, hujai experience. Najua, acha nakwambie, social media inaweza kuwa addictive, especially ukiingia kwa utu tu platform mazee kama kina TikTok na nini, kuna ka tendency kanaweza kuingia hapo, unasikia tu unafungua live kila siku, so many hours unashindaga tu live hapo. Wengine unafungua hizo ma live uko job. Bro, acha nikwambie hapa hivi kuna kitu inaitwa work ethic. Work ethic yako itakupeleka mbali. Tulitolewa Kenya na shida, most of us. Pengine wewe ulitoka ukiwa sonko, pengine wewe ulitoka ukiwa na inheritance, na sisi tulitolewa na shida. And I think I'm speaking for a lot of people. Pesa imekuleta hapa kutafuta. Sasa wewe umekuja hapa unaanza kuentaisiwa, kudanganywa na hizi vitu za online na watu comment section wakikwambia oh my gosh, vile unatusaidia, we ni ule msee, we ni mpoa. Hey. Umesahau Wakenya ni wale wale. Acha nikwambie, kaskando kidogo kakitokea hivi, wao wanakuambia hivyo ndo watakuwa wa kwanza kukusulubisha. Mimi nakuja hapa nikuambie, nikuchanue na nikuambie kitu. Tafuta pesa kwanza, concentrate na kitu imekuleta hapa, jenga foundation vizuri, learn a few things about the place you live in, connect na watu, network na watu on the ground before ukuje uanze kuambia watu online stories. Na no wonder maze, ukiingia siku hizi lives mingi na nini platforms mingi, unasikia stories za jaba about maisha. Muna mislead watu wako home. Watu wako home nao wakikuja wanakuja wamepata wamemisleadiwa. Ni sawa, we chapa content kama unachapa content, lakini ile kitu mi najaribu kukuambia mtu wangu, unajua ni pesa ilikuleta hapa wewe, na unaweza kuwa pengine unless mazee wewe ni ule msee umekuja hapa uko established, wewe ni full time content creator, wewe ni mtu, hiyo ndio mboka yako, hiyo ni something totally different. Lakini msee ati unakuja hapa ndio unaanza, lakini mtu wangu unajikuta in a day una spend 3-4 hours, wengine hata 6, ameshinda live the whole day live, how many days a week. Unajua kuna kitu America inaitwa time is money. Hiyo 2 hours mtu wangu, hiyo 3 hours, hiyo 4 hours ungekuwa umechapa ka shift, ungekuwa unaingiza pesa, utume kwanza home washikilie. Kuna kitu inaitwa kujipanga mazee. Wewe tafadhali mnisikize, tafadhali jipangeni kwanza. Hauwezi mtu wangu, two blind people cannot lead each other. Two blind people watapelekana wapi? Watu wawili hawaoni mbele. We bado hata hujanini mtu wangu, hata bado unanuka harufu ya Kenya, unanuka harufu ya Tanzania, lakini sasa umekuja hapa umekuwa professional. Najua hizi point zinauma, but nakusaidia. Wewe tafadhali jijenge haki. Ukikuaga juu, what happens? Ukikuwa hivyo, employers will notice unashindaga on your phone. You know what happens? That means utakuwa unapoteza kazi after kazi juu employer atakwambia okay, nakuandika job but Unfortunately siwezi kulipa job na unashindaga na kulipa kazi ufanye kazi, lakini wewe unashindaga online. Ndio wewe unasikia ati oh, kupoteza kazi Amerika utapata ingine. Bro, unajua there's something about working experience hapa America iko so big hata kuliko masomo umesoma. Working experience, mtu akikuitisha resume yako anaona okay, umsee, one of the things anaangalia ndio, alafu upate kazi ya maana, mshahara ya maana. Wanaona huyu msee tukimwandika kazi, this is somebody work ethic. Wakipigia recommendation references, kazi ulikuwa unafanya, wanajua, wanaambiwa that huyo msee a very good worker. We were saddened kusikia naenda. Huyu ni mtu wetu. Lakini sasa wewe unaingiaga kazi, kazi tu ni hapa. Unashinda hapo ukifuata chai, unashinda hapo wewe ndio uko, wewe ndio unafungua ma lives, ukijaribu kutuambiaga, ukijaribu kutudanganya. Sasa unadanganya nani? Mimi niulize, unadanganya nani? Tunajua umekuja hapa juzi, hakuna mtu wangu, hata hakuna kitu iko na eh? Wengine hata pengine ni mubaba amekuleta ama ni nani anakuleta, una hata something to your name. Tafadhali, hii ni ile unasikianga Big Brother na kukalisha chini na kuambia wewe mtu wangu, na najua hii kitu itagonga watu wengi now and in the future. Tafadhali ukikuja hapa concentrate kwanza man, concentrate, tengeneza to do na nini mtu wangu. Hey, hata kama unajua tule tu minimal mazuri, na make sure at least watu wako nyumbani wako sawa, lakini watu wako watakuwa aje sawa nyumbani na wewe unashindaga hapo online na hakuna kitu hiyo online inakulipa. Hiyo online inakulipa pennies. Ndio una nipo wa build, chukuaga sometime consistency kwa social media, build platform yako na nini na hizo vitu zingine mtu wangu, lakini usipoteze focus na kitu ilikuleta hapa. Juu huyo mubaba akikuja akutoke mtu wangu, utabaki peke yako. Na ukibaki peke yako ni kazi gani unaweza fanya? Na hizo kazi unasema ati hivi ati oh, hata tukipoteza kazi utapata, ni kazi gani hiyo utapata ingine? Si ni hizi kazi zinalipa close to minimum wage. But ukitaka kazi za maana wanataka experience. Wanaona this person amekuwa akifanya kazi for 3 years, for 4 years, for 5 years. Resume, uko na resume. Acha nikwambie, saa ingine resume ile work experience yako inakuingizaga kwa room. Hata kama una degree, hata kama hujasoma, lakini wewe ukipewa kazi unachapa. Maemployer mpaka wanalia ukienda, kwa sababu wewe ni msee work ethic yako, ukipewa kazi unagonga, unakula, unang'am. Tafadhali mnisikie, woi, reduce. Nimeona mko wengi, mko wengi na stori za jaba zimeendelea kuzidi hapa. Mnadanganya watu wa nyumbani vitu hamjui, something you haven't experienced, ndio unakuja hapo umeambia watu. Experience kwanza, alafu ukisha experience kuja uambie watu mazee, hey, hii ni kitu nimepitia, hii ni kitu nimenini. You cannot speak of something you have not experienced. Na ni hivyo mazee. Sikuwa nataka nikalie sana, nilikuwa nataka nikuja tu niwaambie hivyo mazee. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Tafuteni do kwanza. Wacheni stories za jaba mingi hapa kwa social media. Wacheni, tunajua, wacheni kutudanganya vitu haziko. Ni sawa hata kama uliletwa na msee. Hiyo pesa hiyo pesa ni ya mtu wako. Tafuta pesa yako. Tafuta do yako man. Thank me later. You'll thank me later. If you don't, kitakuramba hapa mtu wangu. Kitakuramba. Kitakuramba design nyingine. Na tupunguze kudanganya watu wa nyumbani mazee. Stories za jaba zimekuwa mingi. Unaingia kwa lives mazee, unasikia guy. Sikia mtu akidescribe vitu zingine uko zile za, yani seriously umekaa tu hapo chini unaamua tu kudanganya watu. Hata ublink About maisha hapa, alafu huyo mtu unadanganya akuja hapa, akuja aone ile kitu ulikuwa unamwambia is totally different than maisha. Kumbuka ile kitu ilikuleta hapa majuu. Hustle upate do ni muhimu sana mazee. Alafu boundaries. Boundaries ni muhimu mazee. Kila kitu in moderation. Kila kitu in moderation. Unless wewe ni full time content creator, mtu wangu, jua weka balance mazee. Juu utapata ukilean side moja sana unapoteza ingine. Utakuja either umepoteza ndoa yako, umepoteza relationship zako, umepoteza kazi zako, umepoteza your livelihood. Wengine utapoteza visa yako kwa sababu mtu atakuwa mimi nilikuoa hapa ushindage online. Na online nyinyi wakali sana, lakini nyumbani totally different. Haya wadau, yeah? I hope tumesikizana mazee. Alafu mkiwa hapo by the way na nyima newcomer, ukitaka kutuma do home, the best app ya kutuma do home ni Tap Tap Send. Download Tap Tap Send, alafu tumie promo code yangu TKAH. Na ukituma do na utumie promo code yangu TKAH, for the first time ule mse unatumia atapata bonus ya $20. $20. Alafu mazee, Tap Tap Send consistently rate zao zinakwaga. So ile ziko juu. So ile do inafikia mtu wako pale nyumbani ni mingi. Tap Tap Send iko kwa Android ama kwa iPhone. Mazee, fiti man. Barikiweni sana. Na I hope mmenisikiza. Mimi sikuwa na ubaya, nilikuwa tu najaribu kuambia ni kitu nimeona na mention. Fiti man. Haya.